Yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, ajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio ya kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akanambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kiukweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kiukweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano. Lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya.